Teguka. Mnafikiri wenyewe walioitega ile mitego wanafurahi? Mnafikiri wenyewe wanafurahi? Jana usiku mimi nilifatwa nyumbani kwangu majira ya saa 8 saa 9 na watu wanne, na hapa mpo, na hapa mpo. Na kama jana nawatangazia mlikuja wanne, leo njooni 400. Hapa mpo na watu wanne. Wa kwanza akiwa ni mwanaume mtu mzima na mwenyewe anajijua, na wallahi hapa yupo. Wa pili akiwa ni mama mtu mzima, na hapa yupo, hapa yupo, na hivi sasa anaangalia chini. Watatu akiwa ni msichana wa makamu, na wanne akiwa ni mtoto mdogo. Ndugu zangu, hawa watoto tunaoishi nao katika majumba yetu, wallahi ninawapieni, kuna nyakati wanatumika kwa kazi za kichawi bila ya wao wenyewe kujua. Hawa watoto, ndio maana unaweza ukamkuta mtoto alikuwa na performance nzuri shuleni, anafanya vizuri, ana tabia njema, lakini ghafla mtoto anabadilika, maendeleo yake hayaeleweki. Ghafla mtoto anaanza kuwa na tabia mbaya, mtoto anakuwa na tabia za kishenzi, mpaka unashangaa huyu ni mwanangu mimi kweli au mtoto mwingine? Hawa watoto, kuna siku nitakuja kuwaambia hapa wanatumika kwa nyanja gani, lakini hawa watoto tunaoishi nao katika majumba yetu, tunaowakazania sana kwenda shule kuliko kwenda madrasa wakajifunza namna ya kusoma dua za usiku za kujikinga na wanga na wachawi, wallahi wanatumika kichawi bila ya wao wenyewe kujua. Na madhara yake ni nini? Itafika pahala na wao watazoea, wataanza kutudhuru hata sisi wenyewe katika majumba yetu. Tuseme la ilaha illallah. Nasema tena tena, nasema hivi, kama jana mlikuja wanne, leo njooni 400. Mthubutu kuja 400. Na ninasema haya sio kwamba eti nina kitu chochote ninachokitegemea, labda nina kizizi mfukoni, sinaga hayo mambo. Namtegemea nani? Yeye ndiyo bingwa wa mabingwa, yeye ndiyo bingwa wa mabingwa, yeye ndiyo mfalme wa wafalme. Na nitasema haya kila pahala, nitatembea kifua mbele, kwa sababu nina nani? Nina Allah subhanahu wa ta'ala. Na nataka imani hii iingie katika moyo wa kila mmoja wetu. Tuseme insha Allah. Hata usiku wa leo ukimuona mwanga mchawi anacheketua nyumbani kwako, mwambie sikuogopi. Unamwambiaje? Mbona sisikii? Mbona sisikii? Nyanyua mikono juu. Sote tunyanyue mikono juu. Kila mmoja nyanyua mkono, hata kama wewe ni mwanga nyanyua mkono. Hata kama ndiyo nyanyua. Una hirizi mkononi, nyanyua mkono juu. Tumkabidhi Mwenyezi Mungu hili zoezi. Bismillahi awali tunaanza na Rahmani, sema amin. Bismillahi awali tunaanza na Rahmani, sema amin. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani. Tunashtaki dhaifu hali kwa maradhi na umaskini. Taqabbal ya Mannani iwe kun fayakun. Taqabbal ya Mannani iwe kun fayakun. Taqabbal ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila anayesumbuliwa na mashaitani dawa hii imwauni, imuondoshe mashaitani pande zote mwilini, iwaangamize mashaitani na uchawi hata bila ya ubani. Taqabbal ya Mannani iwe kun fayakun. Taqabbal ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wabaya wetu kama wapo hapa mjini, ya Rabbi, wanga wetu na wachawi kama wapo hapa mjini, ya Rabbi, mashaitani yanayotusumbua kama yapo hapa mjini, ya Rabbi, yakimbilie misituni, na kama yapo misituni, ya Rabbi, yakimbilie maporini, na kama yapo maporini, ya Rabbi, yakimbilie motoni, na kama yapo motoni, ya Rabbi, yakimbilie milimani, na kama yapo milimani, ya Rabbi, akajitose baharini. Taqabbal ya Mannani wa kun fayakun. Taqabbal ya Mannani wa kun fayakun. Taqabbal ya Mannani wa kun fayakun. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.